Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mama Samia, Waziri Ulega, waziri wetu, mbunge wetu Jerry, Mwenyezi Mungu awape afya, awalinde na sisi sote wapiga kura. Na mpiga kura yoyote atakayotuletea figisu figisu, Mwenyezi Mungu mpe shughuli ya kufanya. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Eneo la shule nimetoa mimi, hospitali mimi, sekondari yote mimi, na eneo hili silingekuwa bila mimi. Sasa hivi soko hapa hatuna, pale tumetoa eneo, lakini eneo hilo wajanja wanalikalia kalia. Pale stendi inatosha, soko inatosha. Kama padogo Ilala palikuwa padogo mpaka pakakuwa ukawa mji ule. Sasa mimi naomba eneo lile iwe soko.
Barabara ambayo umeikagua hivi sasa hivi ina urefu wa kilomita 3.8 ambayo inatakiwa kujengwa kwa kiwango cha lami kutokea Msongola kwenda kuunganisha na kipande cha maeneo ya Mbande. Kazi hii ilikuwa inatakiwa ikamilike ndani ya miezi 13. Kama nilivyosema ni kilomita 3.8 kwa kiwango cha lami. Tabaka la lami tunaliita AC, lile tabaka nene la lami. Mkandarasi huyu alisimama kazi. Sababu ya kusimama kazi alikuwa anatudai, ambapo sasa serikali imeshatupa hela na tumeshamlipa. Sasa hivi katika barabara hii hatudai, tunachoanza kumdai sasa ni kazi. Kwa hiyo anatakiwa afanye kazi amalize. Alikuwa anatakiwa amalize mwezi wa kwanza Januari kwa mkataba. Sasa kulingana na vifungu vya mkataba tutaangalia kifungu gani ambacho kinaweza kikamruhusu kwa ajili ya kumuongezea muda kama kinatuhusu sisi.
Wananchi wote wa Msongola na jimbo la Ukonga wanafahamu umuhimu wa barabara hii, kwa sababu wananchi wote wa kuanzia Chanika, Zingiziwa, wote wanapata huduma zao Mbande na mpaka kule Mbagala Zakhem. Kwa miaka yote serikali ilikuwa inajenga kilomita moja moja, na barabara hii kama sio Daktari Samia Suluhu Hassan ingekwisha labda mwaka 2028. Lakini ndani ya miaka mitatu hii na miezi 9 Dr. Samia ndio kwa mara ya kwanza tumepata mradi wa kilomita 3.8. Tunakuomba tufikishe salamu zetu za shukrani. Lakini miaka yote Mheshimiwa Waziri, tulikuwa hatuoni ziara za mawaziri kwenye eneo hili. Leo umekuja wewe. Miezi michache iliyopita alikuja Mheshimiwa Innocent Bashungwa, na yenyewe tunawapongeza ninyi mnaomsaidia Mheshimiwa Samia, mnafanya kazi kubwa na nyinyi tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema meneja wa TANROADS, leo ulikuja kukagua jambo ambalo kama vile limeshakwisha, sababu fedha mkandarasi amelipwa, kazi inaendelea, ila kwa busara zako ukaona usiishie kule kazi inakofanyika, maana kipande hiki kilijengwa awamu iliyopita, ukasema uje hapa Msongola Center ili uzungumze na wananchi. Tunakushukuru.
Yuko wapi mkandarasi? Wewe ndio mkandarasi, sogea hapa bwana. Wewe hutudai hivi sasa hivi, tumekupa pesa. Wewe tunakudai. Hatutamani kuona unacheka cheka wala unanenepa nenepa wakati tunakudai. Unanielewa vizuri? Anayedaiwa hana raha. Na unajua usiku wa deni ni mfupi sana. Umeelewa vizuri? Tafadhali sana. Mimi na Mheshimiwa Jerry tutapita kila mara hapa. Mimi sifiki Mwanadilatu isipokuwa nipite hapa. Mimi sifiki Dondwe isipokuwa nipite hapa. Ninataka nihakikishe ya kwamba unamaliza hii barabara mapema sana. Makao makuu ni hawa wananchi wanaolipa kodi. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo nataka ufanye vitu kwa weledi. Msidhalilishe fani. Nyie ni makandarasi, vijana mmesomeshwa na taifa hili. Fanyeni watu waridhike kwamba tunao wasomi tuliowasomesha katika vyuo vyetu na wana uwezo mkubwa. Upo na mimi hapo? Mwisho, wananchi wa hapa wakiongozwa na mheshimiwa mbunge wameomba taa, Engineer Besta. Nataka Msongola ing'are kwa taa hapa. Umeelewa vizuri? Wekeni hapa taa za barabarani. Wekeni eneo hili taa za barabarani Msongola Center. Hapa hakabwi mtu mchana wala usiku. Au sivyo bwana? Na watu kama wanataka kufunga maduka yao saa 5 saa 6 za usiku, Wafunge maduka yao saa 5 saa 6 za usiku, wanatafuta riziki. Sisi ni watengeneza mazingira ya watu kutafuta riziki yao kwa ufasaha na kwa uzuri. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi niwapongeze sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa ndugu Chalamila, na hapa mkuu wa wilaya ndugu Mpogolo, wote wanazungumza watu wawe huru kufanya biashara hata usiku. Nataka nikuhakikishie kwamba tutakupa ushirikiano, tutakupa ushirikiano na kwa zile barabara ambazo wananchi wanazipigia kelele, na daraja limevunjika, hata kama ni la TARURA, kama uwezo upo, mwananchi ajui hiki ni cha TARURA na hiki ni cha nani, cha TANROADS. Uko uwezo, fanyeni. Umeelewa vizuri? Wanaopata huduma hiyo ni Watanzania.